Kwanza kabisa nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli Mheshimiwa Rais wetu ametuonyesha maono muhimu, maono ya uhakika kwenye filamu hii ya Royal Tour. Filamu hii inaonyesha vivutio mbalimbali ambavyo tunavyo hapa nchini. Tuna vivutio kwa mfano fukwe za bahari kilomita zisizopungua 1400. Tuna mbuga za wanyama 22, mbuga za akiba takriban 27. Tuna mapori tengefu takriban zaidi ya 20. Lakini pia tuna misitu ambayo inasimamiwa na vijiji takriban 33. Kwa hiyo sisi Wizara ya Maliasili na Utalii tumejipanga. Utalii huu katika nchi yetu upo maeneo yote, taja kusini, kaskazini, mashariki. Kwa hiyo tumejipanga vizuri kwanza kuwapokea hawa watalii ambao watakuja, tumekaa mkao huo, lakini pia kuongeza huduma ambazo tunazo, iwe ni mahoteli, iwe ni maloji. Lakini kupitia filamu hii ya Royal Tour, niombe kutoa wito kwa Watanzania wenzangu. Royal Tour ni kama kutufungulia mlango. Fursa nyingi zitaendelea. Kwa mfano, watu wenye taasisi za fedha, iwe ni bureau de change, tunafahamu kwamba wageni wanahitaji kwa mfano kuja kubadili pesa. Wenye teksi watahitaji kukodi hizo teksi wanazoendesha, iwe ni Uber, iwe ni teksi za kawaida, wenye maloji ya kulala. Kwa hiyo sisi sote lazima tujipange jinsi ya kuhamasisha utalii, kuupokea utalii na kuendeleza utalii huu. Mheshimiwa Rais wetu ametuonyesha njia. Iliyobaki ni kwa sisi kuweka mikakati katika kila eneo, iwe ni TANAPA katika taasisi yetu, iwe ni Ngorongoro, iwe ni wafanyabiashara binafsi. Watalii wengi wanapenda kama korosho. Kwenye ndege wanatumia korosho. Je, wakulima wa korosho tumejipanga vipi? Kwa kweli mapokeo ambayo tumeyapata wakati tunazindua filamu hii pale Marekani ni mapokeo makubwa. Wananchi mbalimbali, taasisi mbalimbali zimeahidi kuja kwenye utalii. Kuna masuala ya mikutano. Siku hizi kuna conference tourism. Unakuja kwenye mkutano lakini vile vile unafanya utalii. Tuna maeneo kama Zanzibar na maeneo mengine mengi. Kwa hiyo mapokeo yalikuwa ni mazuri na wametupa ahadi kwamba sasa ni wakati utafika kwamba wakishafanya kazi wanatunza pesa. Wengine wameahidi kuja kupanda mlima Kilimanjaro. Kwa hiyo tumepokea ahadi nyingi, na niwaombe tour operators, niwape hongera sana kwa kazi kubwa nzuri ambayo mnafanya, wale mnaoratibu utalii. Lakini pia utalii unaimarisha mashirikiano. Kuna nchi kama Marekani na kuletea watalii takriban 100,000. Maana yake unakuta kidiplomasia sisi tuna ubalozi kule Marekani na wao wana ubalozi hapa. Kuna nchi kama za Israel. Kwa hiyo Royal Tour inazidi kufungua milango, iwe ni ya kidiplomasia, ya kiuchumi, ya kisiasa, ya kijamii.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.